Ni Oktoba mosi 2014. Mtazamaji.
Mtazamaji wa Star TV popote pale ulipo, karibu sana katika matangazo ya moja kwa moja ya vikao vya Bunge Maalum la Katiba ambavyo vinaendelea hapa mjini Dodoma. Na ninayekualika katika matangazo haya naitwa Margaret Tengule, ni kwa niaba ya wale wote ambao watashirikiana nami kukuletea matangazo haya. Na mtazamaji, kazi ambayo inaendelea toka hapo juzi ni upigaji wa kura, ambapo hapo jana kwa mujibu wa makamu wa Bunge Maalum la Katiba Samia Suluhu Hassan aliweza kueleza kwamba wale wote ambao hawajapiga kura siku ya leo basi wataweza kupiga kura. Na kama unavyoona tayari wajumbe wamekwisha kuingia ndani ya ukumbi huu wa Bunge, na hapa wamesimama kwa ajili basi ya kumruhusu mwenyekiti au kiongozi wa Bunge Maalum la Katiba Mheshimiwa Samuel Sitta aweze kuelekea moja kwa moja katika kiti chake. Na atakapofika katika kiti chake kama ilivyo ada, kabla ya shughuli zote, na kwanza kitakachoanza ni dua, ili basi shughuli zingine ziweze kuendelea.
Muungano na Bunge Maalum. Ewe Mwenyezi Mungu mtukufu, muumba mbingu na dunia, umeweka mataifa katika dunia ili haki yako itendeke. Twakuomba uibariki Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, idumishe uhuru, umoja, haki na amani. Utujalie hekima na busara sisi wajumbe wa bunge hili maalum, ili tuwe na uwezo wa kujadili kwa dhati mambo yatakayoletwa mbele yetu leo na kufanya maamuzi sahihi kwa manufaa ya watu wote na ustawi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Amin. Tukae tafadhali. Katibu, au bado, hebu tusubiri, naona wenzetu wanaingia.
Na mtazamaji, bila shaka wajumbe wengine wanasubiriwa kuingia ndani ya ukumbi wa Bunge ili kazi za leo ziweze kuendelea. Ikumbuke tu ya kwamba kazi ambayo inaendelea hivi sasa ndani ya Bunge ni upigaji wa kura ibara kwa ibara kuhusiana na rasimu ya katiba inayopendekeza. Rasimu hii ya katiba inayopendekezwa katika sura ya 9 hivi sasa inaeleza au inapendekeza ya kwamba kutakuwa na tume ya usimamizi na uratibu wa mambo ya muungano ambayo itajulikana kwa kifupi kama Tume ya Mambo ya Muungano. Na Tume ya Mambo ya Muungano itakuwa na wajumbe kama makamu wa kwanza wa rais ambaye atakuwa mwenyekiti, waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano, kiongozi wa shughuli za serikali katika baraza la uwakilishi na mawaziri wenye dhamana ya masuala ya muungano. Lakini mbali na hilo, kutakuwa na mwenyekiti wa Tume ya Mambo ya Muungano, anaweza kumwalika mtu yeyote atakayeona anafaa kwa ajili ya kufanua jambo kwenye tume kabla ya kufikia uamuzi. Sura hii ya 9 pia inapendekeza ya kwamba Tume ya Mambo ya Muungano itakuwa na jukumu maalum la kuwezesha uratibu wa ushirikiano katika utekelezaji masharti ya katiba hii husika. Na moja kwa moja basi tumsikilize katibu wa Bunge Maalum la Katiba.
Katiba. Upigaji kura unaendelea.
Waheshimiwa wabunge, hadi kufika jana wapo wenzetu ambao ama walikuwa hawajapiga kura kuhusu sura ya kwanza hadi ya 10, au wengine sura zote.
19. Kwa hiyo sasa kwa mpangilio ambao nimepewa hapa, basi katibu atawaita ili waweze kupiga kura. Asante. Katibu,
Mheshimiwa Mwenyekiti, ufafanuzi. Nilikuwa naomba kuhusu ufafanuzi.
subiri tumalize kura kwanza.
Okay.
Mheshimiwa Abdul Karim Ismail Hassan Shah.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kupiga kura ya wazi sura ya kwanza hadi ya 10, ibara ya kwanza hadi 157, na kura yangu ni ndio.
Mheshimiwa January Yusuf Makamba.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa heshima na taadhima, napenda kupiga kura ya wazi sura ya kwanza hadi ya 10, ibara ya kwanza mpaka ya 157, na kura yangu ni ndio.
Mheshimiwa Stephen Hilary Ngonyani.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya wananchi wangu wa Korogwe Vijijini, napenda kupiga kura ya wazi sura kuanzia namba 1 mpaka 10, ibara kuanzia namba 1 mpaka 157, kura ya ndio.
Mheshimiwa Mariam Reuben Kasembe.
Alikuwa hajisikii vizuri jana. Endelea na jina linalofuata.
Mheshimiwa Dr. Seif Suleiman Rashid.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru. Naomba kupiga kura ya wazi kwa sura ya kwanza mpaka ya 10 kwa ibara zote na kura yangu ni ndio.
Tayari. Mheshimiwa Mariam Kasembe bado hajafika. Kuna wajumbe wengine wote ambao hawajapiga kura kwa ibara yoyote?
Alishapewa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Nimemsikia mjumbe mmoja tayari. Basi sasa nitamruhusu Mheshimiwa Oluoch kwa ufafanuzi aliokuwa anahitaji.
Ya Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana. Nilikuwa naomba ufafanuzi. Natumia kanuni namba 51, kanuni ndogo ya kwanza, ya 4 na ya 8 kwa ajili ya kuomba ufafanuzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumepitisha ibara ya 39, imeshapigiwa kura na ibara ya 44. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, jana nililazimika kuonana mwenyekiti wa kamati ya uandishi kwa ajili ya kumwelezea mapungufu ya kisheria ambayo huenda kamati ya uandishi aidha kwa sababu walifanya kazi usiku na mchana hawakuyaona, ama kutokana na kutokuwa na utaalamu katika eneo lile ikaonekana kwamba kifungu hicho hakikuwekwa.
Hilo la pili naomba ulifute.
Nimelifuta.
Hatuwezi kuwa na timu ya maprofesa ukasema hawana utaalamu tena.
Haya, nimeifuta. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, kifungu kile cha 39 kifungu kidogo cha kwanza kimetoa haki kwa kila mtu. Ukiangalia kifungu A kinazungumzia kwamba kila mtu ana haki na uhuru wa kutafuta, kupata, kutumia na kadhalika. Lakini ukija kifungu cha pili, kifungu kidogo cha pili cha ibara ya 39 kinazungumzia haki ya vyombo vya habari. Kwa hiyo ninashauri kwamba moja kati ya haki ya vyombo vya habari katika ibara hiyo ndogo A Isiwe tu haki ya kupata na kutumia, wao pia wapewe haki ya kutafuta habari. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kukosekana kwa neno kutafuta habari ni muhimu sana, kwa sababu hiyo ni article 19 kwenye tangazo la Umoja wa Mataifa ambayo Tanzania imeridhia. Mheshimiwa Mwenyekiti, kifungu cha 44 ninapomalizia, ukijaribu kuona kifungu cha 44 au ibara ya 44 kifungu kidogo cha kwanza kinashughulikia haki za wafanyakazi ambao haina shida. Lakini ukija kifungu cha pili kinashughulikia haki ya kila mwajiri ambayo imewekwa vizuri tu, kujiunga na chama cha waajiri, shirikisho au mashirikisho ya kisekta. Lakini haki hizi mbili, hii haki ya kujiunga na mashirikisho ya kisekta inayopaswa kuwa sehemu ya haki ya vyama vya wafanyakazi. Vyama vya wafanyakazi vimepewa haki moja tu ya kuanzisha na kujiunga na shirikisho. Sasa kwa lugha ya Kiingereza ambayo nadhani kwamba hilo ndio limetumika, shirikisho ni federation, mashirikisho ni confederation. Kwa hiyo nilikuwa nashauri kwamba vyama vya wafanyakazi pia vipewe haki ya kuunda au kujiunga na confederation, na hiyo ni kwa mujibu wa mkataba wa shirika la kazi duniani. Kifungu cha tano, kifungu kidogo cha tano, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mtazamo wangu naona ni kifungu kilichokosewa, kwa sababu mwajiri bila kuathiri masharti ya ibara ndogo ya kwanza na ya pili, mfanyakazi au mwajiri katika kutekeleza haki yake ya mgomo, mwajiri huwa agomi. Kwa hiyo ninashauri kwamba baada ya neno mgomo tuongeze maneno yafuatayo au kumfungia nje mfanyakazi. Ikibaki jinsi ilivyo, inaashiria kwamba mwajiri naye anagoma. Lakini kwa haki ambazo tumempa mwajiri huku nyuma, Mheshimiwa Mwenyekiti, anakuwa na haki ya kumfungia mwajiriwa. Kwa nilikuwa nashauri kwamba maneno hayo yaongezwe kwa sababu yametajwa katika vifungu hivi vilivyopita. Na mwisho, kifungu kidogo kile cha sita, kabla ya mwisho, kifungu kidogo kile cha sita kinazungumzia mgogoro wa kimaslahi na inafafanua maana yake ni mgogoro kuhusu haki zinazotarajiwa ikiwa ni pamoja na ongezeko la mishahara au maslahi mengine zaidi ya yale yaliyokwisha tolewa kisheria au yatokanayo na mkataba wa ajira. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kulingana na maelezo ya huku nyuma, mgogoro pia unaweza ukatokana na mkataba wa hiari. Kwa nilikuwa nashauri baada ya neno mkataba wa ajira tuongeze maneno au mkataba wa hiari, collective bargaining agreement. Hiyo pia inaweza ikawa ni sehemu ya mgogoro. Kwa hiyo ni kuomba kwamba maneno hayo yaweze kuongezwa kwa sababu kifungu huku nyuma kimetoa haki ya wafanyakazi kujadiliana. Na mwisho kabisa, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni ibara hiyo hiyo ya 44 na ibara ndogo ya 7. Ibara hii ndogo inasoma, Bunge litatunga sheria itakayoweka masharti kuhusu haki za waajiri, wafanyakazi na utaratibu wote wa ajiri.
Taarifa. Taarifa.
Sasa nilikuwa
Tumvumilie amalize, tutakupa taarifa.
nashauri kwamba hizi haki ni za makundi manne, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kundi la kwanza ni waajiri, kundi la pili ni wafanyakazi, kundi la tatu ni vyama vya waajiri, kundi la nne ni vyama vya wafanyakazi. Kwa hiyo makundi haya mawili yamerukwa katika kifungu kidogo hiki cha 7. Kwa hiyo utakapokuwa unatunga sheria, unatakiwa kutunga sheria kuangalia maslahi ya waajiri, waajiriwa, vyama vya wafanyakazi na vyama vya waajiri. Na ndivyo ilivyo kwenye ILO Convention. Kwa nilikuwa nashauri Mheshimiwa Mwenyekiti, japokuwa tumeshapigia kura, nilikuwa naomba muongozo wako kwa nani, ufafanuzi wako kwamba ikiwa itakuwa ni jambo la busara vifungu hivyo kuweza kurekebishwa Ili viendane na mkataba wa Shirika la Kazi Duniani na utaratibu wa kawaida wa utungaji wa sheria. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru.
Mimi nimekuvumilia tu kwa sababu bado tuna muda wa kufanya mambo fulani fulani, lakini kwa hakika hayo uliyoyasema usidhani kama Mheshimiwa Oluoch wenzio waliobobea katika masuala haya kwamba walikosea tu. Kwa hiyo naomba nimwite Mheshimiwa Andrew Chenge, mwenyekiti wa kamati ya uandishi, na ni vizuri aje hapa kwenye meza watu wote wamuone, kutoa ufafanuzi kuhusu hoja hizo. Waheshimiwa wajumbe, kuna mambo mengi mnaweza kuwa mnapenda yakae mnavyotaka, lakini katiba lazima ifikie ukomo wa kuiandika ili tuweze kwenda hatua nyingine mbele. Karibu sana Mheshimiwa Chenge.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru sana kwa kunipatia nafasi kuweza kufafanua yale ambayo Mheshimiwa Oluoch ameomba ufafanuzi wako. Nimshukuru sana na yeye pia kama mjumbe makini anasoma rasimu hii, lakini kama ulivyosema, kamati hii na watu wenye weledi sana, weledi sana kwa masuala taaluma mbalimbali na hasa katika specialization ya masuala ya sheria. Nikushukuru sana wewe jana na secretariat kwa sababu ya uamuzi wenu kwamba wajumbe wa kamati ya uandishi waweze kupiga kura mapema. Ilikuwa na maana, sio kwamba sisi ni wajumbe ambao tuko juu ya wajumbe wengine. Hapana, tulikuwa na kazi ya kufanya, na kazi ambayo jana tangu tupige kura hapa mpaka saa 5:30 za usiku jana ilikuwa ni kushughulikia na haya baadhi ya mambo ambayo Mheshimiwa Oluoch ameyasema. Rasimu ya katiba inayopendekeza hii hatua ambayo tunataka kuingia ya mwisho sasa, lazima ukokotoe kuanzia ibara ya kwanza mpaka ya mwisho, ibara kwa ibara, mstari kwa mstari, sura kwa sura, mpaka uzimalize zote, uone sasa baada ya maamuzi yaliyofanyika imekaaje. Na eneo hili ambalo Mheshimiwa Oluoch amesema limefanyiwa kazi vizuri sana, na atakapoiona hiyo imekaa vizuri, na ni kusudio la kamati ya uandishi, pindi muda utakapowadia tutatoa lile sahihisho errata, ili kila mmoja aone sasa jinsi rasimu ya mwisho ya katiba inayopendekezwa ilivyokaa. Nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Mwenyekiti na wajumbe, mambo ni safi sana, safi safi. Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana Mheshimiwa Chenge. Nilisikia sauti ya mjumbe akitaka kutoa taarifa. Basi tena.
Jambo limeshakwisha Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana.
Naam.
Jambo lenyewe limeshapita na nashukuru. Limekwenda vizuri.
Asante sana. Nimetaarifiwa kwamba Mheshimiwa Mariam Kasembe kisha wasili. Kwa hiyo katibu, endelea na kiapo.
Mheshimiwa Mariam Reuben Kasembe.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niseme kwamba kura zote nilipiga, sasa sielewi inatakiwa kufanya nini.
Nadhani mheshimiwa pengine hukusikika kwa sababu tuna control sheet sehemu mbili na wote wanasema hawana kura yako. Si vibaya ukapiga tu.
Kwa ibara zipi?
Zote sura 19 na ibara 289.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kura yangu ni ya wazi kwa ibara zote kuanzia sura ya 11 mpaka 19 na mpaka 289, ninasema ndio.
Tunaomba pia kuanzia sura ya kwanza mpaka ya 10 na ndio hadi ya 10. Zile ibara zilizotangulia 1 hadi 157.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nirudie tena sura ya kwanza mpaka ya 19. Mnanichanganya jamani. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nirudie tena. Kura yangu ni ya wazi, sura ya kwanza mpaka ya 19 kwa ibara zote 157 ninasema ndio.
Nadhani dhamira yake inaonesha ni ibara ya kwanza hadi ya 157. Kwa hiyo tanoti hivyo. Sawa, asante. Waheshimiwa wabunge, sijui kama kuna yeyote bado hajapiga kura kwa ibara za katiba. Asante. Ikiwa hayupo basi ninao matangazo yafuatayo. Sijapata orodha ya wageni. Wapo wageni lakini sioni orodha hapa. Kwa hiyo labda wakati natoa matangazo haya, kwanza waheshimiwa, na kuombeni sana msiondoke hapa Dodoma kwa wakati huu. Ni lazima tuyapokee matokeo. Tukishayapokea matokeo ya kura za kila ibara, inawezekana baadhi ya ibara zimekataliwa au hata inawezekana kwamba kwa upande huu au ule theluthi mbili haikufikiwa. Sasa kuna hatua za kikanuni za kuchukua ambazo tutawajulisha hivi punde. Sasa mkidhani ukishapiga kura basi unaondoka, kweli itakuwa ni kazi kubwa. Isitoshe, tunahitaji kupitisha sasa hoja ya kamati ya uandishi kwa pamoja kuipitisha katiba inayopendekezwa tukiwa na akidi. Kwa hiyo kwa kazi hizo mbili, ya kwanza kuyapokea matokeo ili tujue la kufanya, kwa sababu tunaruhusiwa kwenye ibara ambazo zinaleta matatizo kuingia katika hatua ya mashauriano na kurejea tena ili kupata kura ya zile sehemu ambazo zina matatizo. Na la mwisho ni lazima tupitishe sasa kwa hoja katiba inayopendekezwa. Kwa yote hayo mawili, waheshimiwa wajumbe, na wahitaji hapa. Kwa hiyo wale waliokuwa wamepanga mipango ya kusafiri, tumefika pazuri, tusiharibu kazi katika dakika za mwisho. La pili, naomba nitoe tahadhari kuhusu matukio fulani fulani. Kuna baadhi ya watu wasiotaka mchakato huu ufike vizuri mwisho, wanadiriki hata kuwafungia wajumbe ili wasije kupiga kura.
Jana imebidi tutumie mamlaka za usalama kumkomboa mjumbe ambaye alikuwa amefungiwa ili asije kupiga kura. Hatimaye tuliweza vyombo vimefanya kazi yake, akaja hapa akapiga kura ya siri. Sasa kumfungia mtu mahala ni kosa la jinai. Wasiotutakia mema watumie njia za kistaarabu. Tukio la pili, kuna wajumbe wawili jana wamefika kwa katibu wakaonesha ujumbe wa SMS wa vitisho, na kwa kuwa waliogopa sana tumewaachia na wameondoka. Wametishwa sana kwamba wasiendelee kubaki hapa na sasa wameondoka. Lakini vitisho pia ni jinai. Hivi Watanzania wenzetu hawa mnaochukia kabisa mchakato huu mpaka mtumie mbinu za jinai, hivi mnachotaka hasa ni nini? Mimi naamini watu wa namna hii wanaitakia mabaya nchi yetu. Huwezi kwenda kiasi cha kutumia jinai. Tazama, jana mjumbe mmoja, na nimtaje mimi ni muwazi, Mwanaidi, kaniandikia kwamba jina lake limerukwa, lakini mwenyekiti wake wa chama cha NRA alikuwa ameniandikia kwamba mjumbe yule alipopiga kura ya hapana alikuwa hakuelewa maana yake. Kwa hiyo mwenyekiti wake kaniandikia mie kwamba katika mazingira haya pengine kuwe na mashauriano ili aelimishwe vizuri. Maana ukisema hapana ndio kama mjumbe mmoja alivyosema, umekataa haki ya kuishi, umekataa usawa wa kijinsia, umekataa kila kitu. Hata maana yake ya kuwa hapa nayo inashangaza. Basi akaniandikia amerukwa. Kutokana na rai ya mwenyekiti wake wa chama, nikamjibu kwenye karatasi ile ile kwamba wewe utapiga kura baada ya kamati ya mashauriano. Mjumbe mmoja ambaye sitaki kumtaja jina, ambaye amekuwa akimshikilia huyo kama mfungwa wake, anaitwa nani yule? Yule mwanahabari, limenitoka kidogo jina lake. Huyu amekuwa akifanya kazi kubwa sana ya kuhakikisha zinapigwa kura za hapana kutoka Zanzibar. Ndio mchango wake yeye humu katika ukumbi huu. Lakini hawawezi kufanikiwa. Hawawezi kufanikiwa hata kidogo. Niwape taarifa hawa waliodhani wakipunguza kura za baadhi ya wenzetu ambao wana mwelekeo wa CUF tutashindwa, nawapa taarifa hii sasa. Baada ya tangazo langu kwamba wale wote walioko nje ambao wanatamani kupiga kura wapige kura, kuna wajumbe wawili waliokuwa wamewekwa katika ule mgomo ule, wameisoma katiba, wamesema ni kitu cha uzalendo kupiga kura. Bwana Mwenyezi Mungu akilitaka jambo litakuwa tu. Kwa hiyo hawa wawili, mmoja wao akiwa tayari kufukuzwa katika chama chake, wamepiga kura. Kwa hiyo wenzetu wanaotumia mbinu za hovyo hovyo hao wanapoteza muda. Unaziba hapa, mkondo wa maji unaelekea kwingine. Sasa huwezi kabisa. Kwa hiyo tusubiri matokeo, tutaweza kuyatangaza hivi punde. Kuna bwana mmoja anaitwa John Mnyika, Amenitukana mimi na Mheshimiwa Chenge, ametuita maharamia kwenye mkutano wa hadhara kule Mwanza. Unajua tabu ya vijana hawa, wametoka vyuoni majuzi.
Hakumaliza.
Sasa wanadhani siasa ni mazingira kama ya kwenye chuo, yaani uongozi wa kwenye chuo chuo hivi wanauleta katika ulimwengu wa medani ya kisiasa. Haiwezekani. Na kama kweli wanajiandaa kuja kuwa viongozi wa nchi hii, wakitumia hii mbinu za chuo chuo za siasa za kwenye vyuo, wanapoteza muda tu, kwa sababu watu hawatazami hivyo. Na kadiri umma utakavyoendelea kuwaona kwamba hawajakomaa, wana mbinu za kitoto, wanategemea matukio tukio, kauli za hovyo hovyo, basi waendelee tu. Lakini kusema kuja kushika madaraka nchini kwa kauli za kitoto namna hiyo ni kujipotezea muda tu. Mimi namsamehe kwa sababu ni kijana mdogo tu na labda ndio anakomaa labda kwenye siasa, lakini arudi kwenye utu uzima, azungumze mambo ya maana, sio kujipendekeza kwenye majukwaa kwa lugha isiyostahili. Watanzania tunatumia Kiswahili chetu kwa lugha yenye staha. Sasa mtu anamtukana baba yake kama mimi, mimi ni baba kwake huyu. Basi hata kama ananiona sistahili, basi aniheshimu kama ni mzee katika nchi hii. Nimalizie na mababa zangu wa kiroho, maaskofu. Natuhumiwa sana kwenye blogs kwamba mimi nadharau maaskofu sijui na kadhalika. Wakiwa na matendo kama haya, hao baadhi ya maaskofu, itabidi wengine tuendelee kuwadharau tu. Ninao waraka huu ambao umelazimishwa kusomwa katika makanisa. Sioni utukufu wala Ukristo ndani ya waraka huu. Huu waraka unamwamuru rais airudishe tume ya mabadiliko ya katiba. Kuna Ukristo hapo? Waraka huu unamlazimisha rais asitishe mchakato wa bunge maalum. Tangu lini watu wa kiroho wanatoa maagizo ya mambo ya siasa? Hii sio haki hata kidogo. Lugha iliyoandikwa humu ni lugha ya wale tuliowazoea UKAWA. Hivi kweli maaskofu wa Kikristo wanaweza kusema kwamba Wizara ya Katiba na Sheria irudishe tovuti ya Tume ya Mabadiliko ya Katiba na nyaraka zake zote kwa ajili ya wananchi kuendelea kuona kazi walioifanya, kujifunza na kujadili rasimu ya katiba kwa uwazi? Haya ni maelekezo ya kiroho haya, kwamba maoni ya wananchi hayawezi kufutwa na kudharauliwa na chama tawala. Hivyo basi bunge maalum la katiba linaloendelea lijadili na kuboresha tu maoni yaliyomo katika rasimu ya katiba na sio kufanya mabadiliko katika katiba ya mwaka 77. Wanapingana hata na hukumu iliyotolewa na High Court juzi, ambayo imetupa uwanja mpana wa kuweza kubadili na kuona kwamba katiba imekaa vizuri, kwamba mchakato wa katiba usimamishwe ili kupisha majadiliano, maelewano na maridhiano muafaka, uchaguzi mkuu na wa serikali za mitaa, na mabadiliko ya katiba ya 15 ya mwaka 77 yafanyike kuwezesha chaguzi kufanyika kwa uwazi na haki.
Wanatukwaza.
Pia kuweka kifungu, sikilizeni, askofu huyo anakuambia weka kifungu kitakacholinda rasimu ya pili. Kweli hii ni sawa hii? Kwamba baada ya bunge maalum la katiba kuanza shughuli zake tena, Mwenyekiti wa bunge hilo afanye kazi kwa mujibu wa kanuni na sheria ya mabadiliko ya katiba badala ya kutumia ubabe na kiburi. Mimi ni Mkristo. Hawa maaskofu wangu wanaweza kuniambia mimi natumia ubabe na kiburi. Hao wanaotutukana kule nje hawawaoni? Maneno mangapi yamesemwa, watu wanaitisha press conference kututukana kabisa wazi wazi, eti wale hawana nani? Hawana kiburi, ni sisi humu. Na usitumike wingi wa wajumbe wa Chama cha Mapinduzi katika bunge la katiba. Hii si siasa hii. Waraka huu kwa maamri ya baadhi ya maaskofu umesomwa kila mahali kwamba tume ya mabadiliko ya katiba ihuishwe na kupewa mamlaka kisheria ili kuiwezesha kujibu maswali yanayojitokeza. Eti tuwe na malumbano sasa rasmi, bunge maalum na tume ifufuliwe iwe inatoa kwanza bila hata ruhusa yoyote. Mbona wanatoa tu majibu? Malumbano yamekuwa ni kawaida kwa tume hii. Hatuhitaji rais aifufue hii tume, manake inaendelea kufanya kazi ya kutukosoa siku zote. Baadaye wamenukuu maneno ya Mungu kwenye Warumi, lakini kwa kweli mimi nasema kama Mkristo, ikiwa tutaruhusu nchi yetu nyaraka za kisiasa kabisa za waziwazi zisomwe makanisani kwa kudai eti huo ndio waraka wa kiroho, basi nchi hii tunaipeleka kubaya. Na mimi kama mtu mzima lazima nionye kuhusu tabia hii na nitasimamia haki daima. Nchi hii haina dini, kwa hiyo hatuwezi kuleta udini tukaifanya siasa. Hawa baadhi ya maaskofu hawa ambao walikusanywa Dar es Salaam na makundi yale yale yanayohusishwa na Ukawa, kama wao ni wanachama wa siri wa vyama vya siasa vinavyoichukia CCM, wajitokeze tu waziwazi. Lakini kuweza kutoa baraka kwa vitu kama hivi vinasomwa kanisani, wajue mle kanisani tuna watu wa aina mbalimbali. Wengine hawayakubali haya. Kwa hiyo hili nalo niliona nilifanyia ufafanuzi kwa sababu si jambo zuri hata kidogo. Na askofu mmoja ameapa kabisa kwamba atawaelimisha wafuasi wake ili siku za usoni viongozi kama mimi washughulikiwe. Mimi nasema yeye aendelee, lakini Mungu anaona yote yaliyomo katika mioyo yetu, hakuna siri. Kama ni kazi ya askofu kuwatisha wanasiasa, basi aendelee, labda kanisa limebadilika. Tuje kwenye matangazo. Wageni wa wajumbe wa bunge maalum ni kama ifuatavyo. Sawa, asante Bruce. Wapo wageni sita wa Mheshimiwa Dr. Christina Mzava wakiongozwa na ndugu Rehema Peter, mdogo wake kutoka Dodoma. Rehema? Labda ametoka. Wageni watano wa Mheshimiwa Charles Kitwanga ambao ni wajumbe wa kamati ya utekelezaji ya CCM mkoa wa Mwanza kwa jumuiya ya UVCCM wakiongozwa na ndugu Isaac Kalei, katibu wa UVCCM mkoa wa Mwanza. Wageni wa Mheshimiwa Paul Makonda kutoka Dar es Salaam ni ndugu Injinia Jehovalgilie Mazima na Ebeneza Mazima. Wako wapi wale kina Mazima wadogo? Asante sana, karibuni sana, karibuni. Wageni wa Mheshimiwa Askofu Amos Mhagachi ni kama ifuatavyo.
Mama Askofu Amos Muhagachi, naomba usimame pale ulipo. Asante mama, mama yetu karibu sana. Mchungaji Musa Marwa, karibu sana baba. Mwinjilisti Samson Angadia, karibu sana. Mrs. Justina Rioba, karibu sana. Na Mrs. Grace Chiboni, wale pale. Karibuni sana wageni wetu kutoka mkoa wa Mara. Wageni wa Mheshimiwa Sylvester Mabumba ambao ni ndugu Dennis Moshi na ndugu Frederick Mwita ambao ni wataalam wa solar power wa kampuni ya FM Solar Energy ya Dar es Salaam. Wale pale. Karibuni sana, karibuni sana. Wapo wageni saba wa Mheshimiwa Yasmini Alo ambao ni wafanyakazi kutoka hoteli ya 56 wakiongozwa na ndugu Sylvia Anetori. Wale wageni hoteli 56. Mheshimiwa Alo, tuambie siri. Nadhani hoteli hii ina huduma nzuri sana, maana yake leo ni mara ya pili. Karibuni sana, nadhani mnatoa huduma nzuri huko. Mgeni wa Mheshimiwa Doto Biteko kutoka Dar es Salaam, ndugu Emmanuel Luhahula. Karibu sana, karibu sana. Wageni 10 wa Mheshimiwa Waziri Titus Kamani kutoka jimboni kwake Busega wakiongozwa na Bainas Machumu, mwenyekiti wa UWT kata ya Malili. Wale wageni kutoka Busega, karibuni sana, karibuni sana. Asante sana, asante. Mgeni wa Mheshimiwa Michael Lekule Laizer ni ndugu Charlie Ajulia, mkurugenzi wa halmashauri ya Longido. Mkurugenzi, karibu sana. Wageni wa Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa kutoka taasisi ya Restless Dodoma wakiongozwa na ndugu Michael Msilo. Wale wageni wa Mheshimiwa Lowassa awale pale, karibuni sana, karibuni sana. Mgeni wa Mheshimiwa Thomas Magnus Mgoli ambaye ni ndugu Christina Stefano, mke wake, mkewe. Karibu sana mama, karibu. Mgeni wa Mheshimiwa Hamis Dambaya ambaye ni ndugu Amos Alois kutoka Dar es Salaam. Asante sana, asante sana kushoto. Wageni wanaotembelea bunge maalum kwa ajili ya mafunzo ni kama ifuatavyo: wanafunzi 70 na walimu 5 kutoka shule ya sekondari ya Azimio Dodoma. Walimu na wanafunzi Azimio, karibuni sana sana. Asante walimu kwa kuwaleta vijana hapa, na vijana tunawatakia shughuli njema, mfanye kazi kwa bidii. Walimu 40 kutoka shule ya msingi Mchikichini Morogoro. Walimu 40. Karibuni sana, karibuni sana. Karibuni sana walimu, tunafurahi kuwaona. Nimeletewa hapa tangazo, naona nilisome tu. Mheshimiwa Stephen Masele anatimiza miaka halafu ameifuta sasa. Nadhani hataki umri wake ufahamike, lakini Mheshimiwa Stephen Masele leo na baada ya kuwa ametimiza wajibu kwa taifa ya kupiga kura ya ndio, anafurahi kutangaza kwamba leo ni siku yake ya kuzaliwa. Waheshimiwa wabunge, baada ya hilo sina tangazo jingine. Hakuna shughuli zaidi kwa leo.
Mwongozo wa mwenyekiti.
Naomba mwongozo.
Mwongozo wa mwenyekiti.
Haya, mwongozo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nitapenda nipate mwongozo wako, lakini kabla ya mwongozo naomba ninukuu maneno ya vitabu vya Mungu machache kwa ruhusa yako.
Maana Mathayo 6:8 inasema, basi msifanane na hao, kwa kuwa Baba yenu anayajua mnayoyahitaji kabla ya nyinyi hamjamwomba. Lakini pia naomba ninukuu Luka 6:38 ambako maandiko yameandika, wapeni watu vitu nanyi mtapewa, kwa kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika. Hivyo ndivyo watu watakavyowapeni vifuani mwenu, kwa kuwa kipimo mpimacho ndicho ambacho mtapimiwa. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, kitabu cha kwanza wa Korinto 3:6 kimesema, mimi nilipanda, Apolo akatia maji, lakini ni Mungu pekee ndiye akuzae. Mheshimiwa Mwenyekiti, nukuu hizi za vitabu vya Mungu, najua kabisa dini yetu sisi Waislamu na wale wa Kristo, serikali haiamini dini kwa sababu maalum, lakini kwa sababu kuna matukio yametokea hapa yanayofanana ama yanalingana na imani za dini zetu. Na nikukumbushe Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati fulani Nabii Ibrahimu alikusanyiwa kuni nyingi sana. Nataka nifananishe tukio hili na wewe Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kazi nzuri uliyoifanya mpaka hapa tulipofika leo. Nabii Ibrahimu alikusanyiwa kuni nyingi sana, wakashindwa kumrusha katika ule moto kwa sababu ulikuwa ni mkali, hakuna aliyeweza kusogea. Hatimaye wakaamua kutengeneza kitu cha mfano wa manati kwa mbali, wakamweka pale, wakamvuta ili wamrushe katika moto. Nabii Ibrahimu alimwomba Mungu akamwambia, E Mwenyezi Mungu, kwa kazi nzuri ninayoifanya ya kiimani leo nakubali niteketee. Basi Mwenyezi Mungu kama maneno yafuatayo kupitia Qur'ani, ya naru kurbardan wa salama ala Ibrahim. Mwenyezi Mungu aliuamuru moto akauambia, ewe moto, kuwa salama na baridi juu ya Ibrahim. Alidumbukia ndani ya moto. Moto ulipoteketea wote ukaisha, alitoka Ibrahimu kuliko alivyozaliwa. Allahu Akbar. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, nimetoa misali hapa kwamba kila mtu atapimiwa kile ambacho amepimiwa. Maandiko matakatifu yamesema, kwa kazi mwenyekiti ulioifanya ya kuliendesha na kuliongoza bunge hili maalum la katiba, kwa viongozi wetu wa dini, kwa wanadamu wote wanaoamini uwepo wa Mungu na uwepo wa dini, na wale wanaoamini uwepo wa Mungu hawaamini uwepo wa dini, na wale wasioamini uwepo wa Mungu na uwepo wa dini. Nikuombe sana Mheshimiwa Mwenyekiti na nikutie moyo. Mwongozo wako ambao ningependa sana nikuombe Mheshimiwa Mwenyekiti, ujaribu kusema kupitia bunge hili maalum la katiba. Sina imani kabisa waraka uliousoma hapo ni wa viongozi wa dini ambao katika vitabu vitakatifu Mungu ameamuru na kusema, heshimuni mamlaka zilizoko duniani, kwani ni mfano wa mamlaka zilizoko mbinguni. Sina imani na siamini kama kiongozi wa dini aliyeisoma Taurati, akasoma Injili, akasoma Biblia na akaisoma Kurani anaweza kuyasoma maneno hayo katika nyumba ya Mungu. Lakini kama ikitokea na kama imetokea yamesomwa, basi tusifanane na hao, kwa kuwa Mungu anajua tunachokihitaji kabla sisi hatujamuomba. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwongozo wangu naomba nimalizie kwa kusema uongee na Watanzania, uwaombe Watanzania, kwa sababu mwendo tumeuchapa, safari tumeimaliza na imani tumeilinda.
Na kama mwendo tumeuchapa, safari tumeimaliza, na imani yetu sisi kama wajumbe kwa niaba ya Watanzania zaidi ya milioni 45 tumeilinda. Waombe sasa viongozi wa dini wa madhehebu mbalimbali watuombee sisi wajumbe wa Bunge Maalum la Katiba, kwani maombi ni silaha kuliko silaha yoyote hapa duniani. Tulianza salama na watuombee tumalize salama, lakini pia watuombee wasitokee wanadamu wowote kwako wewe mwenyekiti kupotosha kwamba kazi hii uliyoifanya ni ya hovyo hovyo, kazi hii uliyoifanya haina maana, makundi ya wafugaji kutetewa wapate haki zao hakuna maana, makundi ya wakulima kutetewa yapate haki zao hayana maana, akina mama kumiliki ardhi hawatakiwi, Watanzania kuishi juu ya ardhi, kuwa na haki ya kuishi juu ya ardhi yao sio jambo la msingi. Lakini mbali ya yote, usawa wa jinsia sio sawasawa, Watanzania kupata elimu sio sawa, kupata huduma za lazima kama maji, afya na elimu sio sawa. Waombe viongozi wa dini wakuombee wewe na wajumbe wako, lakini waliombee taifa hili mchakato huu tulioufanya, maana dini zote zimekuwa na vitabu, serikali zote zinaendeshwa kwa mujibu wa sheria zilizo ndani ya vitabu. Waipokee rasimu hii kwa kishindo, na wale ambao wametaka kupotosha jambo hili kwa lengo ya kutaka madaraka kwa nguvu na njia za panya, basi washindwe na waregee. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimalizie kwa kuwaomba wajumbe wa Filipi 4:13 inasema, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, wewe umeyaweza mambo yote hapa na misukosuko mikubwa kwa sababu ya yeye aliyekutia nguvu. Lakini pia sisi wajumbe tumeweza kukuamini na tukakubaliana na wewe kwa sababu yake yeye aliyetutia nguvu. Na mwisho, Watanzania wote wa makundi mbalimbali waendelee kuamini kwamba jambo hili lilisimamiwa na Mungu. Tulianza na Mungu, tukaendelea na Mungu na tunamaliza na Mungu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sasa nikuombe sana uwaombe viongozi wetu wa dini wenye imani wafanye yale ambayo nimekuomba kama mwongozo wangu. Nakushukuru sana mwenyekiti. Oveja sana.
Hivi wewe Ustadhi Nchambi umesoma seminari ya wapi hasa? Hapana. Unajua bunge maalum lina raha yake. Mimi hata siku moja sikutarajia mdogo wangu huyu anaijua Biblia toka mwanzo mpaka Ufunuo. Asante sana kwa rai hizo, asante sana. Nchi yetu ni nzuri, tutaendelea sisi wenye nia njema kuilea iweze kuwa nzuri na nzuri zaidi. Waheshimiwa, kuna mjumbe ambaye amechelewa lakini kaja. Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Zanzibar, Mheshimiwa Othman, namuomba naye aweze kupiga kura.
Taarifa Mheshimiwa.
Basi tunamalizia kwanza kiapo.
Mheshimiwa Othman Masoud Othman.
Mheshimiwa, nitapiga kura ya wazi. Na katika kura hii ibara ambazo Siziwafiki au ibara ambazo siziwafiki na ambazo nasema hapana ni ibara ya pili, ibara ya 9, ibara ya 86, ibara za sura ya 7, yani ibara ya 70 mpaka 75, ibara ya 128 na ibara ya 129, ibara ya 100 na ibara za sura ya 11, ibara ya 158, 159, 160 na 161, na pia ibara za sura ya 16, yani ibara za 243 mpaka 251. Na pia sikubaliani na nyongeza ya kwanza ambayo imetajwa chini ya ibara ya 70. Zilizobakia nakubaliana nazo.
Asante sana kwa uchambuzi makini ulioufanya. Natumaini Secretariat imenoti ibara zote, manake tunapigia kura ibara kwa ibara. Iko sawa? Imepokelewa? Sawa sawa. Asante sana. Mheshimiwa James Mapalala.
Nakushukuru sana mwenyekiti kwa kunikaribisha sasa hivi. Lengo langu kwanza ni kujaribu kusahisha yale niliyoyazungumza jana yaliyohusu habari za zilizozungumzwa na Mheshimiwa Mzee Kingunge Ngomalo Mwiru pamoja na mimi kwamba swala la uchumi na elimu halikuzingatiwa. Hii ilitokana na maumivu niliyokuwa nayo mimi, kwa sababu mzee yule alizungumza kwa ufasaha sana, lakini sijui kwa nini halikuingia ndani ya nani. Sasa baadaye ilitoka nikasema swala hili lisipotoka katika Hansard mimi nitakwenda mahakamani. Nafikiri kauli hii iliwaumiza masikio watu wengine, pamoja of course na mwenyekiti mwenyewe, na mwenyekiti naye akarudisha kwa namna yake. Sasa mimi nataka kuliweka sawa swala hili kwamba yalikuwa ni masuala ya muhemuko. Yaani mimi roho yangu iliniuma sana mpaka nikazungumza namna hiyo. Kwa nini swala linaloongoza katika maisha ya Watanzania na dunia nzima ambao wote wanashughulika na masuala ya uchumi, kwa nini Tanzania tumeshughulikia siasa na sheria basi? Hilo bado nalisisitizia kuliomba, lakini naomba nisamehewe kwa kuzungumza kusema kwamba mimi nitakwenda kushtaki. Hilo ndio naliomba. Masuala ya siasa yametawala katika nchi ya Tanzania, lakini masuala ya uchumi hayaendi vizuri. Kila mahali elimu yote ni naona jinsi wanavyorudia rudia wanafunzi mitihani. Mnaona jinsi masuala yote ya uchumi yanakwenda legelege hivi. Hatuendi vizuri kama nchi zingine. Ndio maana mimi naomba naendelea kuomba swala langu hilo lisikilizwe tena. Lakini nashukuru kwamba baada ya kutoka hapa nilikutana nao wataalamu, viongozi wengine, wakaniambia, Bwana Mapalala, usipate muhemuko bila sababu, kwa sababu swala lako hilo limeingia ndani ya Hansard, kwa hiyo bila shaka litashughulikiwa. Hapo akanipoza moyo kabisa kwamba kumbe litashughulikiwa. Naomba Ndugu zangu wote, kama nilikuudhini nyie, nisamehe, kwa sababu kusema kweli nilikuwa nimepandisha. Sasa swala jingine ambalo limejitokeza sasa hivi katika barua hii inayoonekana kuwa ni ya maaskofu. Mimi ni Mkristo Mkatoliki. Nimechukizwa sana. Nimechukizwa sana. Na sidhani kama kanisa langu linaweza kuandika barua ya kijinga namna hiyo. Kama kuna mtu ametia sahihi, kama kuna mtu ametia sahihi kwa niaba ya kanisa, mimi namtaka tuende naye mpaka kanisani, mpaka kwa mzee Pengo. Nione kama Pengo anaweza kuridhika hata kwa mapadri wake, hata kwa walio chini yake, kuwaruhusu kuandika vitu namna hii. Hawa ni watu wa kujitia, kujifanya kama wao wana uchungu sana kwa kutumia majina ya watu wakubwa. Haifai. Mimi nasema walinikuta mimi vile vile kuniomba nitie sahihi. Kwambie nyie wapuzi, mtatukanwa tu, pengine mtakamatwa, mtafungwa nyie. Nilikataa mimi. Ndugu zangu, naomba sana tusianze kuwa tunatumia dini kama sababu ya kutugawanyisha, sababu ya kutugombanisha. Waongo hao wameandika wao na kutia sahihi wao, na pengine wachache unajua katika kanisa, katika Ukristo wamekuja wengine wanaoitwa manabii wa uongo. Wanaandika tu kusikia yeye ni askofu gani, sijui ni nani nani, mwisho watakuwa manabii wengine hapo. Sasa hawa wanaandika uongo. Nimeambiwa wapi huku kusini huku mkoa mmoja kuna maaskofu 300. Wanafanya kazi gani wote hao? Haya ndio maneno ya uongo hayo. Na waombeni ndugu zangu, msikubali. Makanisa yenye uhakika yanajulikana toka zamani. Tafadhali msinunue uongo wa namna hii. Asanteni sana.
Mwenyekiti, ushauri.
Mheshimiwa Mapalala, ukisoma vizuri sehemu ya 3 na sehemu ya 4, ibara kuanzia za ibara ile ya 13 hadi ya 20, utaona kwamba mawazo ya Mheshimiwa Kingunge Ngombale Mwiru kiasi kikubwa yameingia, lakini ni lugha ya kisheria, hakuna lililoachwa hata kidogo. Sema tu sasa isingewezekana kuchukua paragrafu zote zikawekwa ndani ya swala la uchumi. Limesisitizwa sana katika ibara hizo nilizokutajia, ziangalie tu.
Mwenyekiti,
Ehe,
naomba nitoe ushauri kidogo. Mwenyekiti, hapa naitwa Olive Luena.
uko wapi? Naam, karibu.
Mwenyekiti, nashukuru sana kupewa fursa hii. Mwenyekiti, ulivyoanza mchakato huu ulifanya kazi nzuri sana ya kuwatembelea viongozi wa dini. Nafikiri ilikuwa ni pamoja na kushauriana nao na kupata baraka zao. Tunafikia mwisho wa mchakato huu, ni vyema ukarejea ile ziara ili ukaeleze yaliyojiri kwa ufasaha humu ndani, ili waelewe kilichokuwa kinaendelea humu ndani, kwa sababu magazeti na walioko nje wamekuwa wanapotosha vitu vingi na pengine vikapelekea baadhi ya matamko kutoka kwa kutokuelewa. Sasa ni vizuri ukafanya hivyo ili uwasaidie tunapopeleka mchakato kwa wananchi waweze kujua kilichojiri na kuweza kusema ukweli ili ukweli utupe uhuru.
Ushauri mzuri sana huo Mama Luena, ushauri mzuri sana mheshimiwa.
Mwongozo mheshimiwa.
Naam.
Mwenyekiti, naomba nafasi nipige kura yangu.
Mwongozo mwenyekiti.
Mwongozo mwingine tena jamani, tusichukue muda sana na
Huyu hajafanya hata siku moja. Yahya Kasim hata siku moja hajaleta hapa. Tayari mheshimiwa mwenyekiti, usharuhusu?
Sheikh Kasim,
Hata siku moja sijasema.
sema sasa.
Mheshimiwa mwenyekiti, Hapa baada ya muda kidogo, mwanasheria mkuu wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar alisimama kwenye sura, kwenye ibara na akaeleza yale ambayo hakuyahitaji, si muwafaka kwa upande wake. Lakini mwanasheria huyu ilikuwa ni tegemeo kubwa kwa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar ili kuleta muongozo, kukutana na wahusika ambao wanatekeleza taratibu hizi kwa pamoja, na muda huo wote yeye hakuwepo, na sio kwamba anaumwa mzima, lakini kama kwa upande wa kejeli tu kuonesha kwamba yeye kasoma. Sasa kitaratibu sisi tumemaliza kazi hapa leo, anakuja anatuambia ibara hii, sura hii, na tulimtegemea yeye awemo katika wale wenzake na kutoa hoja zake kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Hivyo mwanasheria kama huyu ana maslahi ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar huyu?
Hafai. Hana.
Na sisi rais amemteua kwa mategemeo amsaidie kazi rais,
Hafai.
na kazi kubwa ambayo imetukabili
Naomba utulivu jamani, tutulivu.
sisi wa Tanzania, akiwa yeye ni mwakilishi wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, ni hii kazi ambayo iliyotukabili hivi sasa, na wakati yeye katoroka.
Hafai.
Hivyo kitaratibu zilivyo hivyo, unaweza kueleza nini juu ya mtu kama huyu au kiongozi kama huyu?
Mheshimiwa Kassim, inatosha ujumbe wako. Waheshimiwa, tunapopiga kura humu ndani hatupigi kwa vyeo. Kura tunazopiga zinatokana kila mtu na dhamiri yake. Kwa hiyo tusimhukumu mtu yeyote kwa cheo chake.
Hafai.
Mheshimiwa Mwongozo, Mheshimiwa Mwongozo,
Hafai.
Sasa hayo
Mheshimiwa Mwongozo,
waheshimiwa, sasa siwezi kuruhusu tena miongozo.
taarifa basi, taarifa, taarifa.
Kuna
Kaja kwa cheo chake, huyo hakuchaguliwa.
taarifa kuhusu nini? Hili jambo nimelifunga.
Hilo hilo kuhusu hilo hilo la mwanasheria mkuu.
Hatuwezi kujadili kura ya mtu, ni kinyume cha katiba, kinyume cha sheria wala kanuni. Hatuwezi kujadili.
Kamanda kakimbia vita huyo, hafai.
Amepiga kura ya wazi. Tafadhali tulia.
Kamanda kakimbia vita huyo, hafai.
Waheshimiwa, matangazo. Kuna wageni wa mheshimiwa mgeni wa mheshimiwa Dr. Stephen Kebwe ni ndugu Christopher Kilaja, katibu wa uchumi na fedha Muleba na mjumbe wa kamati ya siasa. Ndugu Christopher, naomba usimame pale pale. Karibu sana, karibu sana kutoka Muleba. Kwa wale ambao pengine hawajapata taarifa, naomba utulivu waheshimiwa. Kwa hiyo wale vijana mnaotaka mema leo mtawaenzi wazee wenu. Waheshimiwa, sasa nawaomba tusimame.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Mwenyekiti,
Naomba tusimame
Mheshimiwa Mwenyekiti, Chambiri anaomba kupiga kura.
tafadhali.
Mheshimiwa Chambiri anaomba kupiga kura.
Hajapiga kura?
Hajapiga kura.
Oh, katibu.
Ibara ya sura ya 11 mpaka ya 19 na ibara zote ambazo ziko katika sura hizo, nasema ndio.
Waheshimiwa, tusimame kwa kushukuru sasa.
Hatujasaini bado, hajasaini bado.
Tulie kwa dua. Tafadhalini tutulie kwa dua.
Leo tunajitolea leo.
Dua ya kushukuru. Ewe Mwenyezi Mungu mtukufu, muumba mbingu na dunia, tunashukuru kwa kutuongoza katika kikao hiki tukaweza kujadili kwa dhati mambo yaliyoletwa mbele yetu leo na kufanya maamuzi sahihi kwa manufaa ya watu wote na ustawi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunakuomba tunapotoka katika ukumbi huu utupe ulinzi wako na utujalie baraka zako. Amen. Waheshimiwa wabunge, naahirisha bunge sasa hadi kesho siku ya Jumatano saa 3. Alhamisi saa 3 asubuhi Alhamisi. Asante sana.
Mtazamaji wa Star TV, kiongozi wa bunge maalum la katiba, mwenyekiti wa bunge maalum la katiba Samuel Sitta, kwa muda huu amesitisha shughuli za leo. Ikumbuke ya kwamba tangu hapo Jumatatu wiki hii wajumbe wa bunge hili walikuwa na kazi moja tu ya upigaji wa kura. Kazi hiyo imefanyika siku ya Jumatatu, Jumanne na hata leo. Basi wale wote ambao walikuwa hawajapiga kura wameweza kupata nafasi hiyo ya kupiga kura ibara kwa ibara kuhusiana na rasimu inayopendekezwa. Na kama ulivyomsikia ameweza kueleza wajumbe watakutana tena hapo kesho saa 3 ili basi kuweza kuendelea na shughuli zingine. Nikukumbusha ya kwamba matangazo haya pia unayapata kupitia Bunge TV inayopatikana kwenye kingamuzi bora cha Continental. Mimi naitwa Margaret Tengule, ni kwa niaba ya wale wote ambao wameweza kushirikiana nami, mwongozaji Nyanda Elo Nyanda, mtangazaji mwenzangu Brian Moses, mpiga picha Twa Kivale na fundi mitambo Imani Mwangosi. Kwa sasa hatuna budi nasi kuondoka katika studio zetu ndogo zilizoko hapa mkoani Dodoma, Tanzania, na tunaelekea huko jijini Mwanza, Tanzania. Asante sana kwa kuchagua Star TV.
Jukumu la wote ili kuwa na taifa lililo bora. Choo bora ni chachu ya kuwa na jamii salama isiyokumbwa na magonjwa ya tabia. Katika kufanikisha hayo, limeanzia katika halmashauri ya wilaya ya Sengerema kuanzisha kampeni ya kujengwa vyoo katika kila kaya ya wilaya hiyo. Kampeni hiyo imeibua sura mpya kwa wakazi wake. Joseph Sembe, yeye kama mwalimu mkuu wa shule hiyo, ana mengi ya kusema.
Hali ilikuwa ni mbaya Kwa sababu kwa mfano ilifikia hatua tukawa na matundu mawili kwa ajili ya wasichana na matundu mawili kwa ajili ya wavulana. Kwa kweli hali ilikuwa ni mbaya, wanafunzi walishindwa kujisaidia, hali iliyosababisha kuweza kwenda kujisaidia mazingira tofauti na ya vyoo, kwa mfano machakani na kwenye vichakani na kwenye mashamba.
Helena Paul, mkazi wa kijiji cha Nyampande, mama mwenye familia ya watu zaidi ya 10. Mwanzoni
Superstar wa Bongo Movie, tunaachia movie yote mwanzo mwisho mpaka maandishi.
Unaangalia ulimwengu wa filamu
Na TBC1.